Mganga mwenyewe ndio huyu.
Mwenyewe mganga Tawile
Tawile. Kwani kuna tatizo?
mwenyewe.
Ehe, mganga bora nimekuona.
Eh.
Mganga bora nimekuona.
Eh.
Unanikumbuka?
Mimi nakukumbuka ya akhi.
Aha. Sasa wewe ndio ulinipa zile dawa za utajiri.
Eh. Aha.
Ehe, ulivyonipa zile dawa za utajiri, cha kwanza ulinipa masharti yako.
Eh.
Sikupuuzia, nikafuata masharti yako kama ulivyoniambia.
Eh.
Ehe.
Eh.
Alafu ukaniambia hivi, kama unataka utajiri, naomba unitafutie jasho la samaki baharini. Nikaenda nikapambana.
Eh.
Nikalipata jasho la samaki, nimekaa miezi 9 baharini mimi na wavuvi.
Eh.
Mpaka leo nanuka shombo.
Eh.
Sharti la pili, ukaniambia nikutafutie nini? Manyoya ya samaki kambale.
Eh, nakupigia hapa. Eh.
Ukaniambia nikutafutie nini? Manyoya ya samaki kambale.
Eh.
Nikatafuta nikapambana na wavuvi, maana wale wao ndo wanazijua ziko vipi, zinakaa wapi. Mganga, nilikuletea sijakuletea? Nikaja nikukabidhi mzigo, nilikupa mzigo wote, lakini ukaja ukaniambia kwa kwamba nitafute nini?
Eh. Eh.
Nyayo za kuku, nyayo za kuku jike na kuku dume.
Eh. Aha.
Mganga, nikaenda nikaanza kutafuta nyayo za kuku, nikaenda nikachota nyayo za kuku nikakuletea vyote, ukaweka kwenye chungu, ukaniambia mafanikio nitapata ndani ya miezi 3, lakini mpaka sasa hivi bado sijapata mafanikio.
Eh.
Shida ni nini?
Sasa yake, unajua hivi vitu vya waganga vitaje mambo ya kulupu kulupu. Afu vijana mnapenda sana maisha ya shortcut, yani ile kufanikiwa chapu. Wewe tatizo mbona una haraka yake, eh? Haraka ya nini?
Makubaliano mganga, ndivyo ulivyoniambia.
Makubaliano yanatokana na wewe sibila yako. Eh?
Atoe hela eh?
Nini shida? Au mmekuja na sali, mmekuja hapa, mmekuja kwa
Mafanikio tumekosa, arudishe hela.
Ulimpa shilingi ngapi?
shari au?
Nilimpa 150,000.
150,000.
Nilimpa 150,000.
Hapa hamna uganga hapa.
Au mmekuja kwa shari vijana?
Oh, utatoa hela.
Mimi naweza nikawapoteza hapa, naweza nikawapoteza.
Turudishie hela hii. Wewe ni mganga tapeli.
Usitutishie. Usitutishie.
Wewe ni mganga tapeli.
Wewe vijana basi kwa taratibu, taratibu. Haya mambo yenyewe hayataki. Alafu hapa nipo nyumba ya kusia. Kuna watu wengine wananiheshimu humu. Sasa mtaanza kuleta hapa mimi mtaniharibia. Eh. Mbona kuna wengine hapo kama mama fulani, mama fulani wanafanikiwa. Wewe shida yako nini yake? Eh, basi au umekosea masharti.
Kwa hiyo ulinipa masharti gani?
Nilikwambia usikutane na msichana. Kama umekutana naye hapo mimi nitakuwa sina msaada na wewe.
Hapo nilikutana na piskali.
Eh. Ah, unaona sasa yake. Oya, huyu ndugu yako hajakwambia mwanzoni.
Na sharti la pili unaambia nisimwangalie mtu usoni, mwanamke nisimwangalie usoni.
Eh?
Mganga, mimi kivipi niache kumwangalia mwanamke usoni? Mimi lazima nitamwangalia. Sasa nikutana na mwanamke niwe naangalia chini.
Hapo ndo ulikosea.
Mganga, masharti gani?
Hapo ndo ulikosea hapo. Eh?
Lakini vyote si nilifanya.
Umefanya vyote lakini umekosea kitu kidogo sana. Yaani ilikuwa kitu kidogo sana. Umeona? Sasa tena unakuja kunilaumu unaniambia mimi tapeli tena tapeli.
Ila mganga acha uswahili.
Utapeli wangu nini yake eh?
Ila mganga acha uswahili. Mganga acha uswahili.
Eh.
Uliniambia kabisa utanikabidhi msukule. Na habari ya msukule sijaona mpaka leo naishi mimi mwenyewe. Masharti mawili tu nimekosea ndio nisipate hela.
Bado muda, bado muda.
Masharti mawili tu nimekosea, mawili. Mganga mawili.
Hata ingekuwa moja tu kipande umeshaharibu tayari dawa hapo.
Mganga wewe tapeli.
Eh. Ah.
Babu huyu tapeli, arudishe hela huyu.
Bana mimi nitakuwa sina msaada na nyewe bana.
Huyu arudishe hela huyu. Huyu mganga tapeli, babu rudishe hela.
Mimi.